Mamlaka ya mashirika ya utangazaji nchini Uturuki imezifungia tovuti za shirika la utangazaji la Ujerumani DW na redio ya kimataifa ya Sauti ya Amerika VOA. Mwenyekiti wa mamlaka hiyo Ilhan Taski ameandika kwenye mtandao wa Twitter kwamba tovuti za mashirika hayo yote mawili yamefungwa kufuatia amri ya mahakama iliyotokana na ombi la mamlaka hiyo ya Uturuki. Taski amesema mashirika yote mawili yalikuwa hayajawasilisha maombi ya vibali vya kufanyia kazi nchini humo. DW imethibitisha kwamba tovuti zake zote za lugha 32 zilikuwa hazifanyi kazi kuanzia usiku wa jana nchini Uturuki, huku VOA nayo ikithibitisha kufungwa kwa tovuti yake. DW na mashirika mengine ya habari ya kimataifa nchini Uturuki yamekuwa yakipokea vitisho tangu Februari, wakati ambapo shirika hilo linalosimamia vyombo vya habari Uturuki lilipoyataka mashirika hayo kuwasilisha maombi ya leseni kwa huduma zake zinazohitajika sana.